Riggy G kwa Kalonzo ni masala mazito, kwa sababu hawa hii timu yao imejipanga, kwa sababu kuna Riggy G, kuna Natembeya, wako wengi. Kwa hiyo mimi sioni kama Ruto goli atafunga, sioni. Msituambie ati Gen Z, Gen Z wao watafuata hawa kina Riggy G. Habari zenu wanabunge. Kwa kweli mimi nitazungumza kuhusu Kalonzo na Riggy G. Kalonzo ni mtu ambaye anafahamika Kenya nzima kwamba aliwahi kuwa makamu wa rais, na hivi sasa ni ule msukumo ambao Mheshimiwa Gachagua anajua Kalonzo bila kumsukuma huenda akageuka akaenda kwa yule yule jamaa wa vitandawili, kwa sababu Kalonzo huwadaiwa na Raila. Kalonzo huwadaiwa na Raila, na Raila ni mtu wa kuhadaa watu. Kwa hivyo ndio Riggy G anamwambia sasa umefika wakati wa kutembea, kwa sababu ndugu zanguni, wakati uliobakia ni mwaka mmoja, si miaka miwili na nusu, ni mwaka mmoja watu waende kwa siasa. Na haya anayozungumza Riggy G kwa Kalonzo ni masala mazito, kwa sababu hawa hii timu yao imejipanga, kwa sababu kuna Riggy G, kuna Natembeya, wako wengi. Kwa hiyo mimi sioni kama Ruto goli atafunga, sioni. Msituambie ati Gen Z, Gen Z wao watafuata hawa kina Riggy G, kwa sababu Ruto sahii ameanza intimidation kwa wale wanaompinga. Ndio ukaona jana Natembeya asema anatishiwa, Gachagua asema anatishiwa. Na siasa ya Kiafrika, kama wewe utakuwa mpinzani wa serikali, wewe utakuja kutolewa nyumbani saa 7 za usiku utatolewa, ujue ukubali tu. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu nawaambia ndugu zanguni, wakati huu kama kweli tunahitaji mabadiliko, basi tumshikeni mkono Kalonzo Musyoka. Japokuwa hana pesa, lakini pesa zile ambazo utapewa pesa ndizo saizi zinatudhuru. Pesa za Ruto za tudhuru, kwa sababu umekula pesa. Lakini angalia leo tunamwona ndugu yetu Hassan Sarai ameenda kule China, ameenda kule China kwa kile chama cha kugandamiza raia, kwa sababu nikiwaambia hivyo, hakuna mahali ambacho kule China pale ambapo anaenda Hassan Sarai ni mahali pa udikteta. Je, swala langu kubwa kwa rais wa nchi.
Chukua swali.
Naam.
Profesa, unajua mnaanza kutukoroga sasa nyinyi maprofesa.
Naam.
Unasema pesa yaumiza, na wewe ulitumia 10,000 hadharani hapa.
Naam.
Hukulima, hukufanya kazi yoyote, hukufua nguo, hukupiga pasi na ukachukua.
Naam. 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 Naam.
Mbona unalaumu kupeana kwa pesa?
Mimi siku zote humwambia Mr. President na Bwana Speaker, wandazimu Mombasa ni wengi. Wandazimu ni wengi wanaokota makaratasi lakini wafikiri mtu ana akili, kumbe akili yake punguani. Ndio kama Mr. President. Kwa sababu masala ya pesa ndizo kama hivyo anavyotoa Ruto, tulikula kweli Ruto za Ruto. Lakini leo anatudhuru ni nani? Ni Ruto. Kwa hiyo waweza kuona mwandazimu tako lake liko wazi, ukafikiri yule ana akili timamu, lakini ndio kama vile unaona mtu anatembea na fole ya kinyasa miaka nenda miaka rudi, wafikiri ni mzima. Nikimalizia ndugu zangu ni kwamba Riggy G na Kalonzo Musyoka ndio watakaounda muungano wa Kenya na ndio ambao wataongoza nchi hii kwa miaka 5 inayokuja. Lakini kama kweli mmezoea kudanganywa na William Ruto na watu kama kina Mr. President, basi hao watatuingiza katika shimo, kwa sababu Mr. President wako ni mtu wa Raila Odinga. Wakishindwa wanaandaa nini? Maandamano. Baadaye wanawaangalia wale wanaokwenda zikwa. Akija hapa anawaandaa tena Mr. President. Oh, Raila leo yuko kwa serikali. Uliza.
Kalonzo Musyoka akichukua na maandamano ianze kama wiki, yuweza salimu amri aitane handshake haraka haraka, kwa sababu yeye pia huwa yakamoga moga kidogo.
Kimimi, Kenya ni nchi ya kidemokrasia, na mwenye kutuonyesha maandamano ya watu kupoteza maisha ni nani? Ni Raila.
Kwani Wakenya wamejua maandamano kupitia nani? Osha wana gavana akifanya maandamano Mombasa, yule ambaye ameshindwa. Lakini kila baada ya miaka 5 baada ya uchaguzi, Wakenya wajua maandamano yatakuwako kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga babu. Sasa na Kalonzo akikalia pale, ni demokrasia yenu kufanya maandamano ama msifanye maandamano, lakini mimi nina imani Kalonzo atatekelezea Wakenya kazi, na ndiye atakayekomboa Wakenya Kalonzo. Leo tuangalieni, tuseme ni ukweli ndugu zangu, kwa miaka 3 ama 4 ambayo imeisha ya William Ruto, tumefanikiwa na nini? Kama ni shule ni matatizo, kila kitu ni matatizo. Hiyo shashu iko wapi? Pili, nikizungumzia swala la miraa la ndugu yangu Captain John, asema Ruto anataka kugandamiza Wameru kwa tax. Mimi nasema ile ni sawa, kwa sababu Ruto haja yake ni pesa, na pesa zitamwagwa Kenya. Juzi tu helikopta ngapi zimeenda kule Mount Kenya? Si pesa zile John? Kwa hiyo Ruto anahitaji pesa, hataji story. Hata aliwaambia Somalia atafungulia miraa mpaka nchi nyinginezo. Kwa hiyo mimi nasema miraa kwenda kule uzunguni si kazi rahisi ndugu yangu John. Hapa kwetu miraa, migokaa miraa inauliwa sana. Kenya hii ni mwambao huu wa pwani. Hapa ndio kwenye pesa John. Na mashehe hapa kwetu Mombasa walilia zao hili lifungwe, watoto wanadhurika. Jana akiwa mmoja wao akisema vijana wa pwani hawana starehe, starehe yao ni migokaa. John huyu. Kwa hiyo mimi nasema Ruto ana haki ya pesa kwa sababu zinahitajika 2027 za election ndugu yangu John. Lakini swala la mwisho kuhusu masala bako, nimegusia masala ya Hassan Sarai, Mr. President akanikatizia. Hassan Sarai, uongozi alionao aliopewa na serikali ya UDA kwenda China ni kuja kwenda kufata falsafa za Kichina za kugandamiza wananchi wao, kwa sababu toka Hassan Sarai awe SG katika Kenya hii, na Waswahili wasema mcheza kwao hutuzwa, lakini Hassan Sarai hapa kwetu kipi ametulilia kwa rais? Kitu gani? Niambie wewe John, Hassan Sarai amelilia kitu gani hapa pwani kitengezwe? Chakacha. John, maana John anapenda kuangalia chakacha, wale wanawake akijifunga leso kiunoni. Ndio kazi ya John, chakacha, alafu wanawake wanatia ugoro mdomoni. Ndio kazi ya John. Mwisho nikimalizia, ndugu zanguni, sisi kama Wakenya, ni ombi na waomba ndugu zangu wa Kenya. Kwa hiyo Gen Z watahadaiwa na rais aliyeko mamlakani, kwa sababu rais anajua hana mali anakwenda. Lakini mimi ninachowaomba tu focus na Riggy G na Kalonzo Musyoka na kina Natembeya. Hii timu mimi nawaomba lazima tuiangalie kwa makini sana, kwa sababu hii timu imejipanga na ndiyo timu itakayounda serikali ya kina Kalonzo Musyoka. Kama wewe utakuja kuangalia tu William Ruto, William Ruto sijui ataleta nini.
Summarize.
Ruto hakukufanyia miaka 5 atakufanyia sasa. Mimi nawaomba tena Wakenya, msisahau msimamo ni ule ule. Mtoto wa kuwa rais wa nchi ya Kenya, mtoto wa kimaskini ni Kalonzo Musyoka. Shukran sana Mr. Speaker.